Kwenye usafi kila mwezi katika mtaa wako. Haya ni mambo ya msingi kuweza kuyapokea. Lakini pia tunauisha rasmi siku ya Jumamosi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, itakuwa ni siku ya usafi. Hivyo hii haizuii kila siku kufanya usafi, hapana. Lakini Jumamosi ni siku pekee ya kuhakikisha kwamba wewe na watu wako kwenye taasisi yako, nyumbani au kwenye lako la biashara, maana ofisi yako ndio sehemu ya kujipatia kipato, hakikisha nakuwa safi, huku mkiwa mnaendelea na shughuli zenu za uzalishaji mali za kiuchumi kama kawaida. Wai fanya shughuli yako hiyo saa 12 na nusu hiyo au 12 kamili mpaka mida ile ya saa 3 pale, lakini pia endelea na shughuli zako kama kawaida.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanahabari kwa kazi kubwa sana ambayo mmeendelea kuifanya kwa ajili ya kutuunganisha sisi serikali na wananchi, na mambo mengi yameendelea kufanyika kwa sisi serikali ya Kinondoni kutokana na kwamba wanahabari imekuwa mstari wa mbele sana kutuunganisha kati ya sisi na wananchi ambao tunawahudumia, na kwa kweli kabisa bila taasisi za habari ama vyombo vya habari kazi yetu ingekuwa na ugumu wake kwa njia moja ama nyingine, lakini kwa sababu nyinyi mpo, tumekuwa tukishirikiana vizuri sana. Sasa leo tunaendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, safisha pendezesha Dar es Salaam, na ninyi imekuwa mbele sana kuunga mkono mkoa na juhudi za Mheshimiwa Amos Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika shughuli mbalimbali, kuanzia ile kutoa elimu kwa ajili ya wamachinga kuanzia tarehe 18 mwezi wa 9 mpaka tarehe 18 mwezi wa 10, na baadaye akaongeza siku 12 mpaka tarehe 30 mwezi wa 10 kwa ajili ya kutoa elimu, kwa tukatoa elimu. Na sasa zoezi sisi kwa Kinondoni kwa kwetu tumeenda vizuri sana. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 viongozi wetu wa machinga, wafanyabiashara wadogo katika wilaya ya Kinondoni, wawe la wilaya ya Kinondoni wote, na pia viongozi wa mkoa na taifa kwa wamachinga wametupa ushirikiano mkubwa sana. Tumefikia hatua ambayo ni nzuri kweli kweli, kwamba tuna masoko yale ambayo tayari wameingia wafanyabiashara hawa. Tuna soko kubwa sana la hapa Magomeni wameendelea kuingia pale, tuna soko la Bwawani wameendelea kuingia pale, tuna eneo letu la Kigogo, soko jipya kabisa ambao tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kaishalipokea, ambao tulitengenezewa soko hilo na Coca-Cola, tunawashukuru sana. Hapa Kigogo wataingia wafanyabiashara wa kutosha kabisa. Tuna eneo la Kisanga kule wazo hilo wataingia wa kutosha kabisa. Tuna eneo pia la kule Ununio linaendelea kuingia pale, na masoko mengine mengi ambayo tunayo wilaya ya Kinondoni, kwa sababu tunawachukua na kuwapanga katika maeneo ya wilaya ya Kinondoni ili waweze kuondoka katika yale maeneo, wameweza kuondoka yale maeneo ya hatarishi, maeneo yale ya mitaro, hifadhi ya barabara, kwenye barabara yenyewe, chini ya miundombinu ya umeme, mbele ya wafanyabiashara wenzao, mbele ya taasisi za umma na taasisi ile kubwa, maeneo yote tunasema ni maeneo hatarishi na chini ya miundombinu ya umeme. Yote hayo yameenda vizuri sana, na wapongeza viongozi wa wamachinga wilaya ya Kinondoni na mkoa na pia taifa kwa msaada mkubwa ambao tulianza nao pamoja kutembelea maeneo, wakayapokea haya sawa, haya sio sawa, na yote ambao tumekubaliana pamoja ndio ambayo tumewaweka wafanyabiashara hao wadogo. Sasa kwa wale ambao bado wameendelea kuwa maeneo hayo, naendelea kuhimiza kwamba tafadhali, ile eneo lililopo sio eneo sahihi, nenda maeneo ambayo sisi kama serikali ya wilaya tumewaandaa, na juhudi kubwa tunazozifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaboresha maeneo hayo. Hilo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi, ndugu wanahabari. Kwanza kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa ni bora, umeme unaweza kuwepo, maji yawepo, na hasa tumeanza na vyoo. Hilo tumeshaanza na mkipita mtaona tumeshaanza na hiyo. Lakini maeneo kama soko la Magomeni mambo ni mazuri sana, soko la Bwawani mambo ni safi sana, soko la pale Kigogo imekaa sawa sawa. Kwa ni maeneo machache ambayo tunaendelea kuyaboresha na tunaahidi kwamba tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba amekaa vizuri. Lakini pia tumetangaza maeneo ambayo ni ya kimkakati, maeneo smart areas, ili eneo la kutoka hapa Morocco kwenda kutoka Magomeni Mataa mpaka Morocco, Morocco unakwenda mpaka Tegeta na maeneo mbalimbali. Kwa ufupi niseme tu hayo maeneo smart area ambayo yanatakiwa kuendelea kuwa safi wakati wote na maeneo yote ya Kinondoni, kwa sababu tunataka tukuze utalii wetu wa ndani na kupata utalii wa nje katika maeneo yote ya Kinondoni. Sasa leo hii nimesema kwa uchache tu kama preamble, lakini swala letu kubwa leo ni safisha pendezesha Dar es Salaam. Hii ni kampeni ya usafi ambayo amezindua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, na sisi kama wasaidizi wake na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunaendelea kutekeleza maelekezo haya. Na kwa Kinondoni sasa zoezi hili tunataka sisi lio zoezi endelevu, kwamba limezinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na sisi Kinondoni tayari tunalizindua hiyo tarehe 4 siku ya Jumamosi. Tutakuwa na eneo letu kwanza kama wilaya tutafanya eneo la pale Mwenge. Hiyo ndio kwa sehemu ya kuweza kufanyia usafi pale Mwenge, na muda sio mrefu tutaelezea maeneo mengine ya kata zetu zote 20 na mitaa 106 katika wilaya yetu ya Kinondoni. Labda niseme majukumu tu ya mwanzo kwa mambo haya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwanza, majukumu ya kaya, nyumba zetu na taasisi. Majukumu ya kaya, nyumba zetu na taasisi zote za umma na zile zisizo za umma. Moja ni kuhakikisha kuwa taka zote zinazozalishwa zinawekwa kwenye kifaa cha kuwekea taka. Hili ni jambo la muhimu sana, tulizingatie wana Kinondoni. Mbili ni kulipia ada ya taka kwa mujibu wa sheria. Hili ni jambo la kimsingi kwa sababu taka ulizozalisha pale lazima zilipiwe ili yale magari yanakuja yaweze kuyabeba na kuyapeleka sehemu ambayo yanatakiwa. Sasa hili ni muhimu, lakini pia makampuni zinazochukua uchafu, zile siku za kuchukua uchafu zijulikane, ili kwamba kama hazajulikana pale hata wao pia tuweze kuwachukulia hatua, kwa sababu kama wewe mwenye kwenye kaya, kwenye nyumba na taasisi umeweza kuwa na taka zako pale na umejua taka siku fulani, kama wao hawatakuja, maana watakuwa wanadhoofisha kampeni yetu hii ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na pia tutahakikisha kwamba kutakuwa na vitabu maalum, wakija kuchukua taka hizo pale wana sign tujue kwamba alikuja au hakuja, ili manispaa sasa sisi kama serikali tuweze kuwachukulia hatua hayo makampuni ambayo yatashindwa kuendana na kasi ambayo tunataka tuweze kuenda nayo sisi. Lakini cha tatu, kuhakikisha kwamba eneo linalozunguka makazi yako linakuwa safi, ikiwemo mitaro ya maji katika eneo lako, aidha ni eneo la biashara au ni majumbani. Eneo linalozunguka pale eneo lako lazima hakikisha kama endelea kuwa liko safi. Hata wale ambao wamejenga fence, kuta zimezunguka maeneo yenu, hakikisha nje ya kuta zako pamekaa sawa sawa na kuna kuwa hakuna biashara olela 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 katika eneo lako. Pia kuhakikisha kuwa taka unazozalisha unazichambua na zinasafirishwa na makampuni ya usafi. Jua lini uchafu unachukuliwa katika eneo lako. Hilo ni jambo la msingi sana. Na akija asaini, watendaji wa kata na mitaa watawaeleza nini cha kufanya katika maeneo yenu ili kuanzisha hizo leja au vitabu maalum. Hii kwa sababu kumekuwa na lawama kwamba mimi naweka uchafu, ulisema kampuni inakuja Jumanne, haikuja Jumanne. Umesema inakuja Alhamisi, haikuja Alhamisi. Kwa kila mtaa wenyewe utafahamu siku gani makampuni haya yanakuja kuchukua uchafu. Lingine ni kwamba kila kaya, nyumba na taasisi kuhakikisha kwamba unapanda miti na bustani kuzunguka nyumba yako. Tunashukuru Mungu mvua zimeanza zetu za vuli walau zimeanza. Na washukuru sana mashehe na mabishop na wachungaji. Baada ya Mheshimiwa Rais kusema watu tuombee ili, naona sasa kidogo kwa kweli nimeweza kuona kama mvua imeanza kuja. Kwa hiyo tuchukulie muda huu unaoanza wa hizi mvua kupanda miti, bustani zetu zikae sawa sawa katika maeneo yetu. Tuna mfano mzuri tu maeneo pale ya Mwenge pembeni kuna makampuni yamefanya hivyo. TBC pale, kuna eneo, kuna ofisi pale ya mambo ya elimu wamefanya hivyo pia. Kwa hiyo nataka maeneo kama hayo yakae sawa sawa ili kuangalia ndani ya eneo lako, lakini pia na nje mpaka kwenye mitaro. Kingine kwenye kaya, nyumba na taasisi, ili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla kashalizungumza, kuhakikisha kuwa kuta za frame na nyumba yako ziwe safi wakati wote. Maana nini? Paka rangi, mji ukae vizuri, Kinondoni ikae sawa sawa. Lingine, hakikisha hakuna biashara holela zinazofanyika kando ya eneo lako. Una wajibu wa kulinda eneo lako, wewe mwenye taasisi binafsi au taasisi ya umma au yale majengo makubwa ya wafanyabiashara ambao si Kinondoni tunayo katika smart area zetu. Ukiangalia kutoka Morocco kwenda mpaka Mwenge kuna yale magorofa makubwa kabisa, ukipita unadhani sijui uko nchi gani, ni Texas au Philadelphia? Hapana, pale ni Kinondoni. Tunataka mbele yako pawe pasafi. Lengo letu ni kukuza utalii na mji wetu wa Kinondoni katika mkoa wa Mheshimiwa Amos Makalla Dar es Salaam, na kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam iweze kuwa safi. Nataka Kinondoni sisi tutie fora katika eneo hili. Lakini lingine, kushiriki kazi za usafi za kila mwezi katika mtaa wako. Nitaeleza hapa hivi punde hiyo inakuwaje. Hakikisha unashiriki kwenye usafi kila mwezi katika mtaa wako. Haya ni mambo ya msingi kuweza kuyapokea. Lakini pia tunauisha rasmi siku ya Jumamosi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, itakuwa ni siku ya usafi. Hivyo hii haizuii kila siku kufanya usafi, hapana. Lakini Jumamosi ni siku pekee ya kuhakikisha kwamba wewe na watu wako kwenye taasisi yako, nyumbani au kwenye lako la biashara, maana ofisi yako ndio sehemu ya kujipatia kipato. Hakikisha na kuwa safi huku mkiwa mnaendelea na shughuli zenu za uzalishaji mali za kiuchumi kama kawaida. Wai fanya shughuli yako hiyo saa 12:30 hiyo au 12 kamili mpaka mida ile ya saa 3 pale, lakini pia endelea na shughuli zako kama kawaida. Kikubwa kingine, yale maeneo ambayo wamekwenda vijana wetu wanaofanya biashara zao waweze kupata fedha, wafanya biashara wadogo wa machinga, kwamba shirikini katika usafi katika maeneo ambayo tayari tumekubaliana na mmekaa kwa ajili ya biashara zenu kwa kufuata utaratibu na sheria za nchi.
Na nyinyi ambao mko huko nawapongeza sana kwa sababu mmetii maelekezo na mnafuata ustaarabu wa kufanya biashara ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo hayo maalum. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kule mlikotoka hawarejei tena, ili maeneo ambayo mko ninyi wateja waendelee kuwepo. Tunaendelea kujitahidi kwamba kuhakikisha kwamba dadaa zinafika na mambo mengine ya msingi ili kuongeza mzunguko wa watu, ninyi wafanyabiashara wadogo muweze kupata wateja. Tuko pamoja na ninyi wakati wote. Sasa ni mambo ya msingi ambayo nilisema niyazungumze kwa mwanzo ili tuweze kuyafahamu na kuyasimamia. Lakini maeneo yaliyobaki sasa, yale mengine ambayo wafanyabiashara wadogo wametoka, sasa yatasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Sababu sheria ndogo ndogo za manispaa zipo, sheria za kusimamia miundombinu ya barabara zipo, TANROADS na TARURA zinafahamika, mabango tulishaweka. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao wataendelea kukaa maeneo ambayo hayataki kuwepo kisheria, kwa kweli saizi utaratibu wa kisheria utachukua mkondo wake. Mwanzo kwa kuelimishana na kuambiana ili mambo yakae sawa sawa. Kwa sasa atasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi Kinondoni, usafi, safisha pendezesha Dar es Salaam, kama wilaya tutafanya rasmi shughuli ya usafi eneo la Mwenge katika wilaya yetu ya Kinondoni. Tutakuwa viongozi wote wa wilaya tutakuwa pale na wananchi wa eneo hilo la pale Mwenge, tutafanya usafi pamoja. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye eneo hilo la Mwenge. Hii inamaanisha kwamba kwenye kata zetu zingine zote 20, maeneo hayo pia viongozi wa kata watafanya usafi katika maeneo yao. Lakini vile vile katika mitaa viongozi wa mtaa pia watafanya usafi katika maeneo yao. Sasa katika maeneo yetu, kata zetu, mfano kata ya Tandale watafanya usafi kwenye eneo la Mto Kiboko. Kata hii ina mitaa 6. Wao watakuwa katika eneo lao pale. Sisi wilaya tuko Mwenge, ninyi mko pale eneo la Mto Kiboko. Pale kata ya Mikocheni, najua watu wa Mikocheni mnapenda usafi na mmetusumbua sana. Usafi, usafi, usafi. Safisha, pendezesha Dar es Salaam imekuja kwa ajili yenu. Ninyi mtafanya usafi eneo la ofisi ya kata. Kwa viongozi wa kata wote na wa mtaa ule pale, hapa mtakuwa eneo hilo. Lakini eneo hili pia na mitaa 6. Kwenye mitaa yenu pia mtaendelea kufanya usafi kama kawaida. Hananasifu, hii ndio Kinondoni katikati kabisa pale. Kwenye jimbo la ndugu yangu Mheshimiwa Abbas Tarimba. Wao pia watafanya usafi eneo la soko la Mkunguni B. Soko la Mkunguni B pale. Kwa hiyo viongozi wa kata na wananchi wa eneo lile mtakaa pale kufanya usafi. Ninyi hapa kata yenu mna mitaa mitano, ile mitaa mitano pia maeneo yao yote muendelee kufanya usafi kama kawaida. Kwa hiyo watendaji wa mitaa ninyi mtawatangazia wenzenu eneo gani katika mtaa wenu mtafanya huo usafi. Msasani, najua watu mnaoishi Msasani mnapenda usafi. Ninyi mtafanya usafi eneo la fukwe za Msasani. Tumeanza kuboresha pale Coco Beach pande huo. Kwa hiyo tuje maeneo yenu yote sasa haya. Ninyi mna mitaa mitano, mitaa ya Oysterbay, Masaki, Mikoroshini, Bonde la Mpunga na Makangira. Kila mtaa mtakaa kufanya usafi, lakini viongozi wa kata watawaambia mtaa wa pamoja katika kata pale pia nanyi kufanya usafi. Hii haiondoi ninyi kwenye kata zenu kuweza kufanya usafi. Watu wa Oysterbay na Masaki mmezungumzia sana usafi, na sisi serikali tuko pamoja na ninyi. Hakikisheni mnajitokeza siku hiyo mfanye usafi kwenye mitaa yenu ili tutengeneze tabia ya usafi endelevu. Eneo la Mwananyamala ninyi mtafanya usafi makaburi ya kwa Kopa pale. Najua dadangu Kopa utakuwepo pia kujumuika na wenzako Khadija Kopa. Mtaa wa makaburi pale kwa Kopa mtafanya usafi. Ninyi mna mitaa 7. Kwa hiyo kila mtaa pia utabaki kufanya usafi katika maeneo yenu na mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wa mtaa. Lakini uongozi wa kata pale kwa Kopa pia mtakaa pale mfanye usafi waweze kukaa sawa sawa sawa. Vile vile Makumbusho. Tena nyinyi mna magorofa mengi sana. Barabara hii ya Morocco inapita kwenda mpaka pale Mwenge. Ninyi mtafanya barabara ya Bukene, lakini mna mitaa 6. Mitaa ya Makumbusho, Mchangani, Mbuyuni, Minazini, Kisiwani, Sindano. Mtakaa kwenye maeneo yenu pia ya mtaa, muhakikishe kwamba mnafanya usafi kwa pamoja na watu wa eneo lote ile. Wekeni utaratibu mzuri. Kijitonyama ndio barabara pia inapita pale. Mtafanya usafi maeneo yaliyohamwa na machinga pale Mwenge. Nyinyi mtajumuika na sisi pale Mwenge, tukutane pale Mwenge, tufanye usafi kwa pamoja. Hiyo Mwenge inaungana pia mpaka upande wa pili barabara kwenda Coca-Cola. Tutafanya usafi wote pamoja na wale wafanyabiashara wadogo walio eneo ile ambao wao walikuwa pale muda mrefu na wamekaa hapo. Tunaposema eneo la Coca-Cola hatumaanishi Coca-Cola kiwandani, ni Mwenge tu hapo hapo upande wa pili. Tutakuwa pamoja hapo eneo lote hilo kufanya usafi kwa pamoja. Pale ni eneo kubwa sana, kuna mitaa 8. Ila pia mitaa yenu pia Mwenge, Nzasa, Kijitonyama, mpaka ni B na maeneo mengine mitaa minane pia muendelee kufanya usafi kwenye mitaa yenu, na sisi viongozi wa wilaya tutakuwa pale kujumuika pamoja na ninyi. Kinondoni mtafanya usafi viwanja vya Biafra pale kwa pamoja, ninyi mna mitaa minne. Kwa hiyo viongozi wa kata mtakaa pale Biafra, lakini mitaa yenu pia najua kuna maeneo mazuri sana kama pale Ada Estate, Shamba Ali Maua B pale, tafadhali kaeni kila mtaa mfanye usafi, na hiyo ndio safisha pendezesha Dar es Salaam, na hili ni zoezi endelevu. Kwa upande wa Magomeni, maana Kinondoni bila kusema Magomeni hujafika wilaya ya Kinondoni, si ndio? Kwa hiyo ninyi pale mtafanya usafi eneo la Garden karibu na DMDP. Ninyi mna mitaa mitano Magomeni, mtakuwa mko pale na mitaa yenu muendelee kufanya usafi kule, lakini eneo la DMDP pale ndio viongozi wa kata mnakutana pale na viongozi wa kata kufanya usafi. Mitaa ile kama kawaida, ninyi mnakuwa mtaani pale pote pawe pasafi. Kata ya Mzimuni mnafanya eneo la ofisi ya kata na polisi, mnafanya usafi pale, ninyi mna mitaa minne. Kigogo eneo maarufu kabisa Kinondoni, mtafanya usafi mtaa wa Mbuyuni, ninyi mna mitaa mitatu na mitaa yenu pia mnaendelea usafi kama kawaida. Nikiendelea kwa upande wa kata ya Ndugumbi, iko mjini kabisa hii pia, mtafanya usafi maeneo ya Friends Corner pale. Kutanini pale viongozi wa kata afanye usafi, nyinyi mna mitaa minne. Kwa hiyo wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa simamieni kwenye mitaa yenu, na pale kwenye kata mtendaji wa kata atabaki pale na viongozi wa kata na wananchi wa eneo lile kufanya kwenye eneo la kata pale. Kawe eneo maarufu kabisa pale, mtafanya usafi stendi ya Tanganyika Packers pale. Kuna watu wengi pale, mkutane pale mfanye usafi. Nyinyi mna mitaa minne na kila mtaa kwenye mitaa yenu mtaendelea kufanya usafi pia. Kwa upande wa Makongo, najua watu wa Makongo mmelilia sana usafi na tunaendelea kutengeneza ile barabara pale. Tumetoa maelekezo kwamba wale wakandarasi pia kuhakikisha kwamba wanapita pale na kunyunyuzia maji wakati barabara inaendelea kutengenezwa, basi kusiwe na vumbi. Tumesikia malalamiko yenu, tumeshatoa maelekezo wafanye hivyo. Ila kwa upande wa usafi, mtafanya usafi kwa pamoja kata ya Makongo, CCM Makongo pale, viongozi wa kata. Ninyi mna mitaa minne, viongozi wa mitaa watabaki pale mtaani pia kufanya usafi na wananchi wa eneo husika. Mbezi Juu mnapenda usafi najua, mtafanya usafi eneo la Kemi Cortex barabarani kabisa pale kwa pamoja na viongozi wa kata. Lakini mitaa mingine yote iliyobaki, Mbezi Juu, Mbezi Mtoni, Mbezi Jogoo, Mbezi Kati, Mbezi Ndumbwi, Tegeta, Mbezi Ndumbwi, Tegeta ni eneo lingine, mtakaa pale pia kufanya usafi katika maeneo ya mitaa. Kata ya Kunduchi mmezungumzia sana ninyi mambo mengi ya usafi na hamtaki kelele. Kwa hiyo tuanze na usafi hili. Ninyi na mitaa yenu, mna mitaa sita Kunduchi. Kwa pamoja mtakaa kwenye mitaa yenu, kila mtu kwenye mtaa wake, lakini pia kwenye kata mtafanya soko la Tegeta Nyuki na stendi ya Tegeta Nyuki kwa viongozi wa kata. Mna mitaa sita, kila mitaa yenu pia mbaki mfanye usafi. Na mambo mengine mkimaliza pale, mkiamua mikutano ya mtaa kuzungumzia masuala ya kelele na mkubaliane, tumeshaambiana, basi mnaweza mkamaliza mkakaa pia mkutano mkuu wa mtaa, maana mwenyekiti mnakuwa naye pale na mtendaji. Kwa mambo mengine yenu ya mitaani pale, na ajenda endelevu ni ya usafi pia. Baada ya usafi, upande wa Wazo mtafanya usafi kwenye soko jipya la Machinga, ndio Kisanga ile nadhani, eneo la Kisanga pale tumeshaanza kujenga choo pale na tunaleta maji pale na umeme. Kwa hiyo mfanye pale usafi. Nyinyi mna mitaa nane, ni eneo kubwa sana hili. Na mitaa yenu yote yale ya Madale, sijui Salasala, kote kule Kilima Hewa, Nyakasangwe, Kisanga, mfanye maeneo yenu ya usafi. Lakini soko jipya pale la Machinga Kisanga mtafanya kwa pamoja. Sasa hizi ni kata zote, karibia kata zote, nimebakiza kama kata tatu hivi. Bunju pia mna mitaa sita, mtafanya Boko stendi na mtaa wa Mkoani ambapo machinga wamehamia pale, na tumekubaliana pale katika soko hilo magari yote yanayotokea kule Bagamoyo yatakuwa yanaishia pale ili kuongeza wingi wa watu, biashara iweze kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo mtafanya usafi pale kwa kata na mitaa yenu sita yote ambayo imebaki hii, kila mtendaji wa mtaa na mwenyekiti wake atafanya kwenye mtaa wake pamoja na wananchi wa eneo husika. Mabwepande mtafanya eneo linaloitwa Manzese, mtaa wa Mabwepande pale kama uongozi wa kata, mna mitaa mitano, kila mtaa muendelee kufanya kwa pamoja. Bunju B pia Kionzile, Mabwepande yenyewe, Mji Mpya, yote mfanye kwa mtaani, lakini kama kata mtafanya eneo la Manzese, mtaa wa Mabwepande. Na kata ya mwisho ni Mbweni. Watu wa Mbweni najua wamelilia sana usafi. Tafadhali ninyi mtafanyia usafi wenu sehemu inaitwa eneo la Ugindoni, mtaa wa Mpiji.
Mnafahamu tumeendelea kutengeneza utaratibu bora wa kupima ardhi zenu huko. Mitaa yenu ni mitaa bora, tunategemea kwenu pawe safi kuliko maeneo mengine, na tunaamini mtajitokeza. Mna mitaa mitano, kwa hivyo kila mtaa mjitokeze kufanya usafi. Hizi ni zile kata 20 za upande wetu wa Kinondoni, na tuna mitaa 106 ambayo yote pia tutafanya usafi katika Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Naomba nimalizie kwa kusisitiza tena yale niliyoanza nayo mwanzo kwamba nawashukuru sana wanahabari, mmekuwa nguzo muhimili ule wa nne kweli kweli wa kuunganisha serikali yetu ya Kinondoni na wananchi wa kufahamu mambo ambayo tunafanya kazi kwa pamoja. Nawashukuru sana, lakini naomba kukumbusha wananchi majukumu ya kaya, nyumba na taasisi za serikali au zisizo za serikali kuhakikisha kwamba taka zote zinazozalishwa zinawekwa kwenye kifaa cha kuwekea taka ili iwe rahisi kupeleka sehemu inayohusika. Lakini pili, kulipia ada ya taka kwa mujibu wa sheria ni jambo la muhimu sana. Na taka hii kwa mujibu wa sheria ni kwamba tunalipia kwa familia. Kumekuwa na changamoto ya kwamba ukisema kaya unafikiri ni nyumba moja, lakini kuna maeneo yale ambayo kuna nyumba moja zinaishi familia 4, 5, 6 na kila familia inazalisha uchafu. Sisi tumekubaliana kwamba ni kila familia ndio inachangia ada ya taka, sababu kila familia inazalisha taka. Hilo ni swala ambalo tumeshalitolea maelezo, naomba nisisitize hiyo. Lakini pia ni jukumu la wazoa taka, yale makampuni yetu, kuhakikisha kwamba siku wanazokwenda kuchukua taka katika maeneo hayo zinafahamika, ili usitokee mkanganyiko, na lazima adili za rejea zikae sawa sawa, ili tujue wamekuja ama hawajaja, kama wanatufaa ama hawatufai, ijulikane hiyo. Na hii ni tunasema ni win-win situation, mwananchi apate huduma na wewe utoe huduma, kusio na lawama. Lakini pia kuhakikisha kwamba eneo linalozunguka makazi yako au ofisi yako au jengo lako linakuwa safi, ikiwemo mitaro ya maji ya mvua, eneo lako la biashara au majumbani. Hili ni jambo la muhimu, mbele ya eneo lako kuweko safi. Vile vile kuhakikisha kuwa taka unazozalisha unazichambua na zinasafirishwa na makampuni ya usafi. Jua lini uchafu unachukuliwa. Tumekubaliana, tumeanza muda mzuri sana huu Safisha Pendezesha Dar es Salaam wakati wa mvua zimesha kuja. Na washukuru sana mashehe wote, mababa askofu, wachungaji, maaposto na wengine wote walioomba maombi haya ambayo Mheshimiwa Rais aliomba. Kamvua kameanza anza hivi. Maana nini? Tupande miti ambayo itakuwa na faida, kivuli, matunda na mambo kama hayo, na tuanzishe bustani katika maeneo yetu ambayo yako kwenye fensi zetu, kama ni ndani na nje ya fensi yako, hakikisha ile tunalisimamia kwenye eneo la fensi yako.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.